Sawa, kwa sababu unaenda kutafuta hela, haina shida. Ila mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna rafiki yako yule Shuku yule.
Shuku.
Kiukweli urafiki wa wewe na Shuku mume wangu mimi hata siutaki. Yaani kama ikiwezekana kabisa achana naye kabisa kiurafiki. Kwa sababu Shuku ana vitabia tabia fulani hivi mimi hata sivielewi kabisa.
Yaani humuelewi kivipi? Yaani humuelewi kivipi?
Mara nyingi waga tukikutana barabarani, hata akija nyumbani kipindi wewe haupo. Waga anakujaga ujue nyumbani. Anakujaga nyumbani kukuuliziaga. Sasa zile angaliaji yake, yaani huwa simuelewi kabisa. Sijui ananitaka yule Shuku, mimi simuelewi.
Jirani, jirani, jirani. Ah, jirani, jirani, jirani yangu.
Mke wangu, hii ndio ile siku ambayo uliniambia kwamba leo utakuwa upo sawa kwa ajili ya mechi yetu. Kwa hiyo huu ni usiku wetu, tulale.
Yaani hapo mume wangu, shangaa ghafla tu usiku kichwa kimeanza kuniuma, hata kulala sitamani, kichwa kinauma.
Kwa hiyo kichwa kimeanza kuuma sasa hivi? Mke wangu. Pole.
Asante.
Lakini mimi na hamu na wewe. Wewe ndio tulizo langu la moyo. Wewe ndio faraja yangu mke wangu. Hata kidogo basi.
Najua mume wangu. Mimi najua hilo mume wangu, lakini kichwa kinaniuma mume wangu, sio poa.
Kidogo, nipe kidogo basi.
Mume wangu mimi siwezi, kichwa kinauma.
Sikia.
Kichwa kinaniuma sana.
Nani?
Mimi jirani.
Ah, jirani.
Seko.
Vipi?
Ah, alikuwa anawasalimia.
Na si tupo salama?
Hatujaonana.
Ni kweli nimechelewa kidogo. Kesho tutaonana.
Haya, basi sawa, usiku mwema.
Haya, sawa, na wewe pia.
Haya. Haya jirani.
Haya.
Mimi sijui mume wangu. Sisi si jirani yetu huyo.
Basi achana naye.
Labda hajakuona muda mrefu, afu akasikia umerudi.
Achana naye. Unafanyaje mke wangu?
Mume wangu mimi nikipata labda panado, kichwa kikitulia tu nitakuzingatia.
Sawa, lakini hebu nionee huruma basi kidogo na wewe. Nani?
Seko.
Nani?
Jirani.
Ah, jirani.
Yaani hivi lini unaenda kazini?
Kesho.
Na mimi nataka ile ofisi uitawale wewe.
Ah, sawa, sawa.
Sasa njoo nikuelekeze jinsi ya kufanya. Wewe ndio umiliki pale.
Eh?
Nikupe mbinu.
Ah, sawa, nakuja. Mke wangu. Hebu nimsikilize mama. Ndio, jirani.
Ah, Seko.
Hey, habari.
Mimi nilikuwa nimekaa nimefikiria kitu kimoja. Nimepata sifa zako kwanza. Toka umefika wewe naona maendeleo pale yamekuwa mazuri. Ongeza juhudi.
Ah, sawa, sawa.
Siri ya mafanikio ni juhudi.
Sawa.
Na mimi ninavyomjua mmiliki wa kile kiwanda Anaweza akakupandisha cheo, akakupandishia mshahara, ukaishi vizuri. Unaweza ukatafuta kiwanja ukajenga nyumba. Tena pale unapata matofali, nini, nondo, bao, ofisi kubwa ile.
Ni kweli, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho mimi nafikiria kwamba mwisho wa siku na mimi niwe na sehemu yangu ambayo hata nikiwa na familia yangu waishi hapa. Hilo ndilo ninaloliombea.
Ndio kitu cha msingi.
Sababu maneno unayoniambia ni ya maana, yanaweza kunisaidia leo na kesho pia.
Ndio.
Kwa mimi nashukuru.
Nikushauri rafiki yangu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Asiwe kapumzike.
Haya, sawa.
Kapumzike na shemeji.
Haya, sawa.
Usiku.
Ni kweli. Ni kweli.
Usiku mkubwa sana huu.
Ni kweli.
Haya.
Basi sawa. Nashukuru sana.
Haya bwana.
Haya, sawa. Sawa. Mke wangu. Sauda. Sauda. Sauda.
Nimechoka, nimechoka bwana.
Sauda, mbona nikatili namna hiyo? Mbona nikatili kiasi hicho mke wangu? Sauda. Yaani Sauda, mwanzo uliniambia upo kwenye ile hali nikakusikilizia. Lakini leo tena siku ambayo uliniahidi mimi afute kuniana. Sauda. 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 Yaani kweli Sauda, mimi nakuamsha phone na koroma kweli. Haya, usingizi umepata saa ngapi na ukoroma? Sauda. Sauda. Muda mrefu nipo mbali na wewe. Leo nimerudi unaniambia usingizi. Mara ya kwanza ulisingizia usema sijui upo kwenye siku zako. Leo unasema usingizi au umechoka naye? Sauda.
Binadamu, binadamu, binadamu wana wema. Binadamu, binadamu, binadamu hawana jema. Nasema nawe, nasema na wewe, ninasema, nasema.
Ah, jirani. Habari. Habari.
Seko.
Salama kabisa.
Seko ndio safari. Ndio unaenda kazini.
Safari. Kazini.
Kazini tufanyeni kazi.
Ndio.
Kazi ndiyo kitu kinachoweza kuleta matokeo mazuri.
Kabisa.
Mafanikio ni lazima uache kitu upate kitu.
Kweli.
Hiyo ni misingi ya wazee wetu. Yaani tangu na tangu ni lazima ukubali kupata alafu ukose.
Ni kweli.
Na shemeji, dua. Mwanaume analindwa na maombi.
Kweli mama.
Mwanaume alogwi. Watoto wa pwani wanaroga kama wametumwa na vizee vyao kutoka kuzimu. Mwanaume anaombewa anapoenda tena, umsindikize.
Kweli.
Unamsindikiza nyuma, unampa maneno unaweza mtu ukasema kitu alafu unasikuelewe kwa wakati huo.
Mimi nashukuru na maombi yako pia. Naomba uniombee kila siku kwa Mungu sasa.
Bila shida.
Sina budi nirudi kazini kwa sababu hata hii kazi mimi wewe ndio umenipambania mimi. Kwa hiyo
Mungu ni Mungu.
Sawa.
Tukisema hivyo tutakufuru. Seko, unafanya kufuru, sio mimi, ni Mungu Seko. Unasahau kama kuna Mungu Seko.
Ni kweli.
Wewe jirani yangu, Mungu katuunganisha tuwe karibu. Ukisema mimi tutakuwa tumemwacha mbali, atakasirika. Unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Wewe unanielewa? Eh.
Sawa, haina shida.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Mimi huyu shemeji hata kama akipata shida usiku. Usiku wa manane. Umeona hiki chumba hiki? Chumba hiki umekiona? Unanyosha kwa mbele.
Sawa.
Njoo ugonge. Hata kama ikiwa usiku wa manane, nitatoka kupambana naye bega kwa bega.
Sawa, haina shida.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa. Haina shida jirani. Basi mimi naomba ridhaa yako sasa niweze kwenda.
Ah, wewe nenda.
Sababu muda wenyewe unaniacha. Sawa, basi mimi nashukuru.
Basi kila la heri.
Sawa, baki salama jirani.
Safari njema.
Sawa.
E, shemeji wewe msindikize.
Sawa, sawa.
Tena hakikisha anapanda gari, wewe ndo unarudi.
Haya, sawa.
Yaani uwe na uhakika. Utakuwa umenielewa. Umenielewa, uwe na uhakika amepanda gari. Ah. Eh.
Jirani, jirani, jirani. Ah, jirani, jirani, jirani yangu. Oh, jirani, jirani.
Kazi nitaikosa. Na ndio maana naona sina budi, sasa nitakiwa niwahi kazi, basi mambo mengine yaendelee.
Ya mume wangu.
Baada ya wiki 2 nadhani mimi nitarudi.
Ni kweli, ila umekaa muda mchache mume wangu.
Umenielewa?
At least hata ukikata wiki.
Wiki?
Ndio mume wangu, sasa siku 3 tu hizi jamani.
Sasa nikikaa wiki mabosi watakasirika, na mabosi wakikasirika maana yake wakinifukuza kazi nitakuwa hakuna tulichokifanya. Sawa. Lakini na imani nikienda nitaomba likizo tena nitarudi.
Ila sawa, kwa sababu unaenda kutafuta hela, haina shida. Ila mume wangu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna rafiki yako yule Shuku yule.
Shuku
Kiukweli urafiki wa wewe na Shuku mume wangu mimi hata siutaki. Yaani kama ikiwezekana kabisa achana naye kabisa kiurafiki. Kwa sababu Shuku ana vitabia tabia fulani hivi mimi hata sivielewi kabisa.
Yaani humuelewi kivipi? Yaani humuelewi kivipi?
Mara nyingi waga tukikutana barabarani, hata akija nyumbani kipindi wewe haupo. Waga anakujaga ujue nyumbani. Anakujaga nyumbani kukuuliziaga. Sasa zile angaliaji yake, yaani huwa simuelewi kabisa. Sijui ananitaka yule Shuku, mimi simuelewi. Na ndio maana nakwambia kama inawezekana mume wangu, achana naye kabisa, urafiki naye. Itakuwa bora zaidi kuliko kuendelea naye urafiki.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza vizuri sana. Hebu ili ache mimi nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi. Ila kama kweli Shuku ana hizo tabia unazosema wewe, kama kweli mimi nitakorofishana naye.
Sawa.
Kwa sababu mimi sipendi, bora mtu anikorofishe, anichezee sehemu nyingine yoyote, lakini sio kwako wewe. Unajua namna ninavyokupenda mke wangu.
Sawa.
Si unaelewa?
Ndio najua mume wangu kama
Nitavurugana naye, mimi nitamvuruga kweli kweli ujue, mwambie. Yaani kama atakuja pale mwambie bwana Seko kasema bwana acha masiara. Mimi sipendi.
Sawa. Sasa mume wangu kumwambia mimi wewe?
Na sasa mimi sinaondoka.
Wewe ndo mwambie.
Mimi naondoka, wewe akija pale mwambie. Seko kasema sitaki mazoea, usije. Kwanza anakuja nyumbani kufanya nini wakati mimi sipo? Sawa.
Basi sawa mume wangu, haina shida. Mimi siku nikikutana naye nitamchana.
Sawa. Haina shida. Sawa. Basi sawa.
Ndio maana nakupenda jamani.
Sawa.
Tausi.
Jirani, jirani, jirani. Ah, jirani, jirani, jirani yangu. Oh, jirani, jirani, jirani.